Zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu, mahali popote unapotutazama, natumaini umekuwa na wiki njema, imejawa na baraka na fadhili za Bwana. Nashukuru kuwa mahali hapa na kushiriki nasi neno la Mungu. Nitazungumza kuhusu kuwa mdomo wa Mungu or becoming God's mouthpiece. Na ninasoma katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 na 11. Lakini kabla hatujasoma, ningependa tuweze kuomba na kushukuru kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa neno lako, neno ambalo Bwana umetupatia ili Bwana ilete mabadiliko katika maisha yetu. Tunashukuru ni kwa sababu neno lako huja na kubadilisha maisha yetu. Na tunapoizungumzia leo, tunapojifunza mambo kutoka kwa neno lako Bwana, tunaomba kwamba utanena na mioyo yetu na itatubadilisha, na Bwana tutafanyika kile ambacho Bwana ni kusudi lako tufanyike. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Mara nyingine karibu sana mahali popote ulipo unapotazama, kama uko Kenya, uko East Africa, uko in Africa or uko in Asia or Europe. Pahali popote ulipo, karibu sana kwenye ibada yetu ya mtandao. Bwana akubariki sana kwa kuungana pamoja nasi. Vile nimesema, ningependa kuzungumza kuhusu kufanyika ama kuwa mdomo wa Bwana ama mdomo wa Mungu. Na ningependa kusoma pia neno katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Ni neno ambalo kwa mara mingi tunapenda kulikiri juu ya maisha yetu, na inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mara mingi tunapenda kukiri hili neno na kusema kwamba Mungu ametuchagua na akatufanya, akatutakasa ili kuwa nabii wake kwa mataifa. Nabii ni mtu ambaye ananena kwa niaba ya Mungu. Nabii ni mtu ambaye Mungu mwenyewe ameweka maneno yake kwa kinywa chake ili akaweze kunena na watu wake na hali na mambo ambayo Mungu mwenyewe anayakusudia. Kwa hivyo nabii ni mtu ambaye anasikia neno kutoka kwa Mungu na analishiriki kulingana na vile ambavyo amelisikia. Kwa hivyo nabii ni mtu ambaye ni mdomo wa Mungu. In other words, a prophet is God's mouthpiece or God's spokesperson. Na vile tumetazama neno la Mungu, kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanyika kuwa nabii wa Mungu ama kuwa mdomo wa Mungu, lazima aweze kusalimisha kinywa chake kwa Mungu na kumruhusu ayatie maneno yake kwa mdomo wake, ili anaponena, ili anapozungumzia watu, ili anaponenea hali za maisha, ananena kile ambacho ni Mungu mwenyewe amekiweka katika mdomo wake. Kwa hivyo mimi na wewe tuweze kufanyika nabii wa Mungu, lazima tuwe tumejisalimisha kwa Mungu. Wakati mwingine tunajiangalia na pengine unajihisi vile Musa na pia nabii Yeremia walijihisi.
Tukitazama hiyo kifungu Yeremia 1, tukiangalia mstari wa 6, wakati Mungu anamwambia kabla hajazaliwa, Mungu mwenyewe alimchagua kuwa nabii. Tukiangalia mstari wa 6, Yeremia anasema, ndipo nilisema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia alipojiangalia alijiona hatoshi ama hawezi ama ana upungufu fulani ambapo hawezi kunena kile ambacho Mungu anamtuma kufanya. Pia tukitazama Musa katika kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 10, kitabu cha Kutoka kifungu cha 4 mstari wa 10, Kutoka 4 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Wakati Mungu anamtuma Musa kwenda kwa Farao na kumwambia aruhusu watu wa Mungu waondoke na kwenda kumwabudu Mungu katika the promised land, Musa anamwambia Mungu, E Bwana, mimi tangia zamani hata wakati uliponiita mimi si msemaji. Yeye alijiona hatoshi, hana uwezo wa kusema, especially kusema na kiongozi, na akajiona kwamba hatoshi. Na pengine wewe mahali ulipo hivyo ndivyo unajihisi, unajihisi kwamba una upungufu fulani, unajihisi kwamba hautoshi. Lakini neno la Mungu linasema katika mstari wa 11 na 12, that is Kutoka 4 kifungu cha 4 mstari wa 11 na 12, neno la Mungu linasema kwamba Bwana alimjibu na akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Kwa hivyo kama unajihisi kama vile Musa alivyojihisi ama vile Yeremia alivyojihisi, ni vizuri unasalimisha kinywa chako kwa Mungu ukijua ya kwamba yeye ndiye aliumba kinywa chako na yeye ana uwezo wa kukufunza kuweka maneno ndani ya kinywa chako na kukufunza jinsi ya kuyanena. You know, it's not enough just to know what to say. We need to know how to say it. Kwa hivyo tunavyojisalimisha kwa Bwana, yeye mwenyewe ana uwezo wa kutufunza jinsi ya kunena na jinsi ya kunena kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika kwetu ni kujitoa kabisa kikamilifu kwa Mungu, naye akapata kututumia jinsi apendavyo. Tukiangalia pia hiyo Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa 9, hii ni baada ya Yeremia kumwambia Mungu kwamba yeye si msemaji na hawezi kusema kwa sababu yeye ni mtoto. Mstari wa 9 na 10 inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywani changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hivyo tunaona kwamba tunapojisalimisha kwa Mungu na kuweza kutumia vinywa vyetu, yeye ana uwezo wa kuchukua maneno yake na kuyatia vinywani mwetu, ili tunapoenda, tunaponena neno lako, tuna nguvu ya kung'oa, ya kubomoa, ya kutengeneza na mambo tofauti. Kwa hivyo ni sisi tu tujisalimishe na turuhusu Mungu atumie vinywa vyetu kulingana na mapenzi yake. Na nina swali ambalo ningependa tuweze kulijibu. Kwa nini tunahitaji Mungu kuweka neno lake kinywani mwetu? Kwa nini tunahitaji Mungu kuweka neno lake kinywani mwetu? Why do we need God to put his word in our mouths? Tunahitaji Mungu kuweka maneno kwenye vinywa vyetu kwa sababu tunapoenda pale nje, wakati tunakabiliana na mambo tofauti, hatutaki kunena maneno ambayo si maneno ya Mungu. Hatutaki kuzungumzia hali zetu, hatutaki kuzionyesha vile ni kubwa ama namna gani, lakini tunataka kuongea kile ambacho ni makusudi ya Mungu. Tunataka tufanyike kinywa cha Mungu.
Na kwa sababu moja ambayo tunahitaji Mungu kuweka neno lake katika vinywa vyetu ni kwa sababu neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Tunapoangalia Waibrania 4 mstari wa 12, Waibrania 4 mstari wa 12, Waibrania 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu ni lihai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu ni silaha. Ni silaha ambayo inaweza kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wakati pia Paulo anazungumzia kanisa la Waefeso, anawaambia ni vizuri wachukue ile the whole armor of God. Na katika Waefeso 6:17 neno la Mungu linaonyesha kwamba it's a sword of the spirit. Ni neno ni upanga ukatao kuwili. Ni upanga ambao ni sharp, very sharp. And tunatumia upanga kufanya nini? Tunatumia upanga kuwa na ile defense ama pia kuweza kukabiliana na ule adui anapotupata. Na tunapoangalia Mathayo 4 mstari wa 4, mstari wa 7 na mstari wa 10, Yesu mwenyewe anaonyesha vile ni vizuri kwetu kama waaminio kuwa ambao tunaelewa na tuko grounded kabisa katika neno la Mungu na kulitumia katika ile context ambayo inafaa. Wakati shetani anamkujia Yesu Kristo na kumwambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kafanyike kuwa mkate, tunaona vile Yesu anatumia neno la Mungu kwa jinsi ambavyo inafaa, in the right context. Anaitumia kama silaha ambayo aliweza kumshinda shetani. Anamwambia imeandikwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni silaha ambayo tunaweza kuitumia kama waaminio wakati shetani analeta vita kinyume na maisha yetu. Tunaweza tumia neno la Mungu kumwambia kwamba imeandikwa. Wakati ana attack mawazo yetu, wakati ana attack afya yetu, wakati ana attack hata family zetu, tunaweza kukabiliana naye kupitia neno la Bwana. Tunaweza nena neno la Mungu, neno ambayo yeye mwenyewe ameliweka katika vinywa vyetu na kunena kile ambacho ni kusudi la moyo wake. Na wakati tunanena neno la Mungu kulingana na ile hali ambayo anataka tulinene, tunaweza kuona kwamba kutakuwa na ile hali ya kuwa na ushindi. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tujue kwamba ni tunatoa vinywa vyetu, tunavisalimisha kwa Mungu ili yeye mwenyewe hatujaze na maneno yake, ili hali zinapoinuka kinyume na maisha yetu, ili wakati shetani anavamia jamii yetu na kuleta mambo ambayo yanatuvunja moyo, tunaweza kutumia neno la Mungu kumshinda shetani. Kama Wakristo ni vizuri tuwe tuko skilled, tuwe tuko fully trained in the word of God, ili tukaweze kujua kwamba tunaweza kutumia hili neno namna gani kwa wakati unaofaa na jinsi inavyofaa, kama watu ambao tuna ujuzi, ambao tuko na ufahamu fulani kuhusu neno la Mungu. Waibrania 5 mstari wa 12 na 14, mwandishi wa hilo neno anaambia wale Waisraeli kwamba wao wangepaswa kuwa walimu, lakini wamebaki kama watoto. Wamebaki kama watoto ambao tu wametosheka na kunywa maziwa. Na anawaonyesha kwamba watu ambao wamekomaa katika neno la Mungu ni watu ambao they take solid food, which is the right food for the mature, who constant use it. Yeah? They have trained themselves to distinguish good from evil. Lakini tunaona kwamba walikuwa kweli hawajajitrain, hawajakuwa skillful in the way they use the word of God. Na asubuhi ya leo, Ombi langu ni kwamba tusiwe kama hawa watu, tusiwe watoto wa kiroho, watoto ambao hatujui jinsi ya kutumia neno la Mungu wakati tunapitia vita mbalimbali. Na swali ambalo ninalo kwetu sote ni mtazamo wako kwa neno la Mungu ni upi? Zaburi 119 mstari wa 101 kufika 104 inatuonyesha jinsi ambavyo mtazamo wetu unafaa kuwa kwa sababu towards the word of God. Na sisi ndio tuweze kuwa skilled in the word of God. Tunahitaji kusoma hiyo neno, tunahitaji kulitafakari, tunahitaji tukariri, na tunahitaji pia tukaweze kulishirikisha na wengine ili tukazidi kukua na kulitumia jinsi ipasavyo. Jambo la pili ambalo inatupasa tu ama inafanya tuhitaji Mungu kuweka neno lake katika vinywa vyetu ni kwa sababu neno la Mungu hutoa matokeo yanayoonekana. Na hii ina include imani ama faith. The word of God yields tangible results including faith. Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17, Warumi 10:17, Warumi 10:17, neno la Mungu linasema hivi. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunaona imani, ndio tuweze kuwa na imani hata kupigana vita vyetu, tunahitaji kusikia neno la Mungu. Maana tunaposikia neno la Mungu linafanya imani yetu iwe thabiti, inafanya imani yetu kuongezeka, inafanya imani yetu iwe iko na ile udhabiti kabisa, na tunaweza kumwamini Mungu kwa mambo mbalimbali. Jambo lingine tunapotazama pale tulipoanza kusoma ile Isaya 55 mstari wa 10 na 11, neno la Mungu linasema ni kama mvua ishukayo toka mbinguni, haiwezi kurudi pasipo kutimiza kusudi ambalo Mungu analituma likafanya. Inasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Kwa hivyo tukifanyika mdomo wa Mungu, tunaona kwamba maneno ambayo Mungu anayaweka kinywani mwetu, maneno ambayo Mungu anayatia katika vinywa vyetu, tunapoyanena haimrudii bure, maana hili ni neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo tunapolinena lina nguvu la kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia. Tukiangalia Ezekieli 37, Ezekieli 37, hii ni passage sote tunalifahamu vizuri sana, ile the valley of the dry bones. Tukiangalia mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Roho wa Mungu alimwambia, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mungu anamwambia mwenyewe, ongelesha hii mifupa ambayo ni mikavu, liambie lisikie neno la Bwana. Kwa hivyo katika zile hali ambazo zinaonekana kama mifupa mikavu, we need to speak the word of God to those situation. Tunahitaji tunene neno la Mungu. Kumbuka tulianza kusema kwamba nabii ni mtu ambaye ananena maneno ambayo Mungu mwenyewe ameyatia katika kinywa chake. Kwa hivyo katika hali hiyo ambayo inaonekana hakuna tumaini, Mungu anakusudia kwamba tukanenee hiyo mifupa na kuliambia sikia neno la Bwana. Na mstari wa 7 na 10 inasema, mstari wa 7 mpaka 10 inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Tunaona wakati Mungu anamwambia nabii Yeremia, Nena na mifupa hii, iambie sikia neno la Bwana. Wakati ananena na hii mifupa na anaiambia isikie na anaiamrisha isikie neno la Bwana, kunakuwa kuna ile movement. Biblia inasema kwamba mifupa ikaja ikasogeleana, ikaunganika na ikakuwa like a flesh, a skeleton that is already filled with flesh and tendons and all that. Lakini tena anasema kwamba lakini hakukuwa na pumzi ndani yake. Kisha Mungu akamwambia tena, mstari wa 10. Mstari wa 10 nasema, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Wakati Yeremia ananena neno la Mungu, we see there is a movement. We see there is a change in the atmosphere. Tunaona vile Mungu ana affect the atmosphere. Anafanya hii mifupa isogeleane, na wakati anaponenea ile pumzi inaingia kwa hawa watu na wanakuwa living a big vast army. Kwa hivyo tunaponena neno la Mungu kwa hali, iwe hali ambalo linaonekana halina tumaini, tunapolinenea neno la Mungu na kuiamrisha kusikia nothing else but the word of God, there is a movement in the atmosphere. Kuna mabadiliko na inaleta utukufu kwa Mungu. Ninapomaliza, ningependa tuangalie Marko 11. Marko 11 mstari wa 23, 2 na 23. Marko 11 mstari wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Aminini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hivyo tunaona kwamba tunaposalimisha vinywa vyetu kwa Mungu na kuwa na imani. Kumbuka tumesema neno la Mungu linaleta imani. Na hii imani, tutakapokuwa na imani ndani ya Mungu, neno linasema kwamba tutanenea hali, tutanenea milima, tutanenea mifupa mikavu na kutakuwa na mabadiliko. Mungu ataleta mabadiliko na italeta utukufu kwa jina lake. Mimi sijui umekuwa ukinena maneno yapi. Sijui kama wewe umekuwa God's spokesperson, umekuwa God's mouthpiece, ama umekuwa mdomo wa Mungu. Sijui umekuwa ukinenea hali yako nini. Siku ya leo ningependa kukutia changamoto. Nenea, ambia Mungu aweke neno lake katika kinywa chako, ili utakaponena utanena maneno ambayo yanaleta mabadiliko katika hali yako. Utanena maneno ambayo yatafanya milima kung'olewa, itafanya hali kama ile ya mifupa mikavu kuwa na uhai tena na kuwa na matumaini. Ni kwa sababu neno la Mungu haliwezi kumrudia bure. Anaponena, anapotia neno lake katika vinywa vyetu, lazima litatimiza makusudi yake juu ya maisha yetu. Ni ombi langu ya kwamba wiki hii tusinene tu maneno ambayo si yale Mungu anataka tuyanene. Tujisalimishe kwake na tuwe na imani kwamba hali ambayo tuko ndani yake, yeye mwenyewe anaweza kutia maneno yake kinywani mwetu na tukaweze kunena kile ambacho kinaleta mabadiliko na kile ambacho ni makusudi yake. Kumbuka, ukinena kile ambacho ni neno la Mungu halitarudi bure pasipo kutimiza mapenzi yake. Neno la Mungu linakuja na kuleta mabadiliko. Hivyo tutamani siku baada ya nyingine Mungu akatie maneno yake kwenye vinywa vyetu ili tuwe his own mouthpiece. Let us believe and pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Siku ya leo umetunenea kuhusu kufanyika kuwa mdomo wako, ewe Mungu. Na ombi letu ni kwamba Mungu utatusaidia tunapofungua vinywa vyetu kunena. Bwana, utatia maneno yako kwenye vinywa vyetu ili tukaweze kunenea hali, tukaweze kunenea na watu wako na kubadilisha hali ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunashukuru ni kwa sababu neno lako haliji na kukurudia bure. Lazima litimize mapenzi yako ambayo unakusudia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunashukuru hata kwa kutupatia nafasi kuunganika tena katika mtandao kufanya ibada hii. Bwana, bariki wote ambao waliungana nasi na kushiriki nasi siku ya leo. Wabariki na uwazidishie baraka katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kushukuru.
Amen. Pengine mahali popote ulipo umetazama lakini huna uhusiano na Bwana Yesu Kristo, ningekukaribisha siku ya leo ukaweze kumpatia Yesu maisha yako, atawale na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama bado hujaokoka, rudia ombi hili nyuma yangu, na baadaye utatuandikia kutujulisha kwamba umempokea Kristo. Tazidi kuomba na wewe na kukutia moyo na itakuwa baraka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na siku ya leo ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha maisha yangu na uweke neno lako katika kinywa changu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki sana na tukutane tena Jumapili ijayo majaliwa. Bwana wabariki.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa
Na sasa ningependa kuwashukuru nyote ambao mmekuwa mnatoa. Hakika moyo wetu mmegusa mioyo yetu kwa kutoa kwenu, tumebarikiwa. Na kwa hivyo wewe ambao umekuwa unatoa, Bwana akubariki. Pia unaweza kutumia ile nambari ambayo iko hapo chini kuendelea kutoa zaka na sadaka yako. Unapotoa inatufikia na kazi ya Bwana inaendelea mbele. Bwana akubariki. Ningependa kukuombea hata Mungu ataweza kukufungulia milango zaidi, na hautaja kosa chakula, hautaja kosa pesa katika jina la Yesu. Na pia kuna wale ambao katika hii COVID, msimu wa COVID, wamelemewa, wamefutwa kazi, wamefukuzwa kwa nyumba zao, na wao wako miongoni mwetu, na pia tungependa kusimama pamoja nao. Basi pia pale chini kuna namba unaweza kutoa pesa yako, ama pia unaweza kutoa chakula na itaweza kufika. Na naamini ukifanya hivyo, Mungu ambaye anaona kwa siri ataweza kukubariki. Ningependa kuomba pamoja nasi hata tunapojumuika pamoja kwa kutoa, na itakuwa ni ya baraka. Baba, katika jina la Yesu, tunazidi kuomba kwa sababu ya hao watu ambao wamekuwa wanasimama pamoja na kazi yako. Mungu, wewe ambao unajua kubariki, kawabariki, kawafungulie milango, kawainue katika jina la Yesu. Ninaomba biashara zao zitarejea, utawainua, utawapanua katika jina la Yesu. Na wewe Mungu ambao unajua kupigana na adui yetu, kapigane na yule ambaye anajaribu kula mazao yake katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunapotoa katubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa sana unapotoa.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, Lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Yeah. Only you, only you, Jesus. El Shaddai,